Sasa nataka nikupe za ndani, kuna mchezaji mpaka Yanga kwa ushahidi hata barua upo kaandika naomba kazi Simba Sports.
Ah, Kisugu.
Braza. Mimi Mzaramo shekhe. Nanongwa tena ya kahawa.
Mchezaji wa Yanga
yupo. Ameandika barua anaomba hata aje kwa mkopo Simba Sports.
Ni wakati mwingine tena unakutana kwenye mastori ya michezo. Usajili katika timu ya Simba ndio kitu ambacho sasa hivi kimekuwa ni stori ya mjini kwelikweli. Leo nimeona nimtembelee mwanachama wa Simba lakini pia shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, sio mwingine ni brother Kisugu, mzee wa cheche kwelikweli zilizonyoka. Bro Kisugu, vipi bwana?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama maeneo ya Kongowe kwenye kijiji cha Kipara. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Lakini pia nami niwashukuru sana Link TV, Bato TV, Nyundo TV kwa kuangalia kwamba muda wenu, lakini mmeona kwamba huu muda tutumie tumtembelee mzee wetu, tumtembelee kaka yetu. Nashukuru sana. Karibuni sana Kongowe, karibuni sana Kipara. Tunasema Kipara kwema atakaye na aje. Karibuni sana.
Kipara kwema na atakaye aje.
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi, tumeona vyuma vinashushwa kweli kweli. Hasira zinaonekana mnyama ambao yuko nayo. Kwa hivi vitu ambavyo vinashuka sio vya kawaida.
Ni kweli, ni kweli, lakini hili kinachotokea watu wamejisaulisha tu. Kama mwezi mmoja uliopita nyuma, msemaji wetu Ahmed Ali alishawahi kuzungumza kwamba kinachokuja kutokea katika mwaka huu, ikafika mahala akasema umeme unaweza kuzimika ili mradi watu wasipate kuviona hivyo vyuma, ili kuhakikisha kwamba watu wakapoteza maisha yao. Simba tuna malengo yetu, Simba tuna target yetu katika ubingwa katika bara la Afrika. Target ya kwanza tumefanikiwa kuiona Simba inakuwa klabu bora katika bara la Afrika. Ile tumefanikiwa. Nazungumza nanyi hivi sasa, kila mmoja amekuwa shuhuda, Simba imekuwa ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Ukizungumzia timu zaidi ya 600 na something katika nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF. Hilo tumefanikiwa. Na kwa nini nasema hilo tumefanikiwa? Ni moja ya target ya mwekezaji wetu na moja ya target rais wa heshima Mohamed Dewji almaarufu Mo aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma akasema, cha kwanza nataka kuhakikisha kuiona Simba inakuwa ya 5 katika bara la Afrika kwa ubora. Leo tunazungumza ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini target ya pili kuiona Simba na kwenda kuchukua ubingwa katika bara la Afrika. Huwezi ukachukua ubingwa katika bara la Afrika kwa njia ya mkato. Huwezi ukachukua ubingwa katika bara la Afrika kwa timu ya kuungaunga. Mmoja baada ya kucheza robo mara tatu ya klabu bingwa barani Afrika, management ya Simba imekaa kwa kutafakari na ikaona ili uchukue ubingwa katika bara la Afrika lazima unahitaji kuwa na quality ya wachezaji katika bara la Afrika. Simba tunaongeza quality tulikuwa nayo, lakini tunaongeza quality zaidi ili kuhakikisha kwamba mwakani tunakwenda kuwa mabingwa katika bara la Afrika. Napenda sana kuambia waandishi wa habari kupitia Link TV, Nyundo TV na Bato TV, Simba Sports Company Limited, mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Sio hadisi na wala sioti. Nazungumza nanyi hivi sasa saa 8 kasoro, jua la Mwenyezi Mungu linawaka. Wekeni ikawa shahidi, Simba mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Simba tumefika mahala tunakwenda kumchukua mchezaji zaidi ya dola 200,000 kuvunja mkataba. Amini kwamba tuko serious kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri mwakani.
Eh bwana Kisugu.
Yeah.
Mchezaji gani huyo?
Kama mchukua kutoka Ivory Coast. Brother, mwaka huu niwaambie tu, na naamini salamu zitafika kwa baadhi ya mabeki. Waangalie wakiamka kesho wanakwenda kucheza na Simba, kuna vyakula wasile wanaweza kuja kutapika pale uwanjani. Alafu watu wakaviona walivyokula wakasema hii balaa, wakachekwa. Kwa sababu winga Kram, winga Onana, hapa kati unachagua Izafiri au utembee na Bareke au utembee na Saido au yani yoyote kimweka hapa shughuli na kwa pevu. Naamini mabeki wajipange, wanakuja kupata shida. Lakini si lengo letu kwenda kuwatesa mabeki wa NBC. Lengo letu ni kwenda kuwatesa vilabu vitakavyoshiriki klabu bingwa barani Afrika. NBC sisi tumeumaliza.
Kwa hichi ambacho tunakiona katika timu ya Simba ni kwamba Simba iligundua ya kwamba kuna makosa ambayo waliyafanya msimu ujao, na ndio maana tunaona vyuma kama hivi vinashuka, lakini sio vyuma tu, ni vyuma ambavyo vimefanya makubwa kwenye klabu wanazotokea.
Si kana kwamba labda Simba amefanya makosa.
Huwa nasema siku zote sisi Simba tumekuwa bora katika muda wote. Hii Simba ambayo inazungumziwa watu wengi ya mwaka jana ndio Simba ambayo imekwenda kutengeneza rekodi nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio Simba ambayo imetupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ile Simba ilikuwa bora, tunachofanya tunaongeza ubora zaidi ili kuhakikisha malengo ya Simba na target ya Simba mwakani yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Brother, mindset za wana Simba, maana yake unazungumzia management ya Simba, technical bench la Simba, mashabiki wa Simba. Mindset yetu kuhakikisha kwamba mwakani tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo watu wanazungumzia namna ambavyo Simba inavyosajili, maana yake wanazungumzia wachezaji, lakini pia rudisha mawazo yako, liangalie technical bench la Simba linavyotengenezwa. Linaongezwa na Brazil, linafuatiwa na Mtanzania Juma Mgunda, si ndio? Lakini kuna mtu pale katoka mwalimu wa magolkipa nafikiri katoka Tunisia, unakuja kukuta mwalimu wa physical fitness katoka Rwanda, unakuja kukuta mwalimu wa mchua misuli ametoka Kenya. Maana yake nini? Maana yake kwamba tunatengeneza mfumo ambao utakwenda kutengeneza technical bench ambao bora. Ukiwa na technical bench bora ambayo inapelekea unakwenda kuwa na timu bora, maana yake tayari tuna management bora, si ndio? Ikiongozwa na Salum Abdallah Try Again, sawa. Tuna technical bench bora likiongozwa na Robertinho, si mbona vizuri? Tuna wachezaji bora ambao sasa hivi ndio wanaingia kwenye nini, kwenye kundi, na tuna mashabiki bora ambao ndio sisi pamoja na watu wengine. Tunatengeneza kwenda kutengeneza combination. Combination hii ambayo tunakwenda kuitengeneza mwakani, nataka nikuhakikishie tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Napenda kuirudia hiyo kauli kwa sababu ndio target na vitu ambavyo vinatumiza vichwa na vitu ambavyo viko katika vichwa vyetu. NBC brothers tumemaliza. Hakuna mwamba anaweza kutuzuia mwakani tusichukue NBC, hayupo. Na ndio maana niseme, niwaambie tu watani zangu Dar es Salaam Africans, napenda sana kuwacharula. Sisi tunasajili, wao wanafanya mapambio. Sisi tunasajili, wao wanakula keki. Sisi tunasajili, wanatembea kwenye maikulu. Tunawaambia kilichotokea mwaka jana, wasitarajie kwamba mwaka huu kitatokea. Niwapongeze sana chama cha mpira, wamesimamia ligi yetu imekwenda vizuri. Niwapongeze sana bodi ya ligi, kakaangu Jamali Kasongo pamoja na mzee Mguto wamesimama vizuri. Niwapongeze sana kamati ya waamuzi, pia imefanya kazi nzuri. Lakini bado kuna shida kwa waamuzi wetu, baadhi yao hawaitendei haki ligi yetu. Tuna ligi bora, tunatamani mwakani kuona tuna waamuzi bora. Kamati ya ligi muda mwingi na muda mrefu imekuwa inaandaa semina kuhakikisha na kwenda kutoa elimu nzuri kwa marefali ili kuhakikisha sheria 17 zinakwenda kutafsiriwa vizuri ili bingwa haki apatikane kwenye nchi. Naamini waamuzi ni wanadamu, kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna makosa makusudi. Sasa niwaambie tu watani, njia waliopita wasitarajie njia ile watakuta tena wazi. Wanaume wamekwenda ile njia wameziba. Uchochoro watakaopita tutakwenda kuziba katika hizo chochoro zote ambazo wao wanategemea kupita ili kuhakikisha mwakani bingwa wa haki anapatikana.
Kisugu wanakuambia ya kwamba Simba inapofikia kipindi cha usajili kama hivi, tunaona bomu nyingi sana, wachezaji ambao wanapewa sifa nyingi kubwa, lakini ligi inapokuja kuanza, msimu kuanza, watu wanakuja kuona hakuna chochote kwa wale ambao umewaleta. Tumeona hata kwa msimu ambao ulimalizika, wachezaji kama wakina Agostini Okra walikuja, wakina Okwa, Victor Akpan, wakina Otara walikuja hapa, lakini tumeona shughuli wameondoka vichwa chini, wachezaji ambao wengi walizania ya kwamba walikuwa ni wachezaji hewa, watumishi hewa ndani ya Simba. Kwa hiki ambacho tunakiona na kile ambacho kilitokea msimu uliomalizika, wapo ambao wanakuambia ya kwamba hatushtushwi, hasa hasa watani zako hawashtushwi na hichi kitu ambacho Simba anakifanya sasa hivi kwenye usajili, kwa sababu wanaamini ya kwamba kilichotokea msimu uliomalizika na kinachoenda kutokea tena kwa msimu ujao ni kile kile.
Mimi sina hofu na watu ambao wanaishi kwa mazoea. Kama wao wanaendelea kuishi na mazoea, waache waendelee kuishi na mazoea kwamba kila mwaka Simba inatokea. Lakini lazima nikiri, kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili walikuwa quality player, lakini wamekuja kushindwa kuadapt kwenye ligi yetu. Mchezaji anaposhindwa kuadapt kwenye ligi, kuna vitu vingi ambavyo mchezaji anaweza kumtokea. Kwanza, inawezekana kwamba nchi anayokuja kwa mara ya kwanza ndio kwanza anaingia. Pili, ugeni unaweza kumtoa kwenye njia. Tatu, mazingira aliyokutana nayo yanaweza kumkataa. Lakini nne, hata kuadapt kwenye ligi yenyewe pia inaweza kumtokea shida. This is football. Kwenye mpira ndio vitu vya kawaida kwenye football inatokea. Nakumbuka Shevchenko anatoka AC Milani anakuja Chelsea. Kocha wakati huo Mourinho ni mchezaji ambaye anatoka kule ni mfungaji, lakini alikaa Chelsea mwaka mmoja bila kufunga magoli kama yale ambayo alikuwa anafunga wapi? Italy. This is football. Kwa hiyo kikubwa wana Simba Tutabaki kwenye dua na sala. Hawa wachezaji tunaokuja kuwasajili waje kuadapt kwenye ligi yetu ili walete tija, manufaa ndani ya klabu yetu. Kuna muda mwingine mazingira yanaweza yakamtoa mtu kwenye mchezo. Mazingira yanaweza kumsababisha mtu asiadapt vizuri katika hiyo nchi ambayo anafanyaje, anayokwenda. This is football. Nitakupa mfano mzuri uliokuwepo hapa. Kuna mchezaji alikwenda Serukuma, tumemchukua sisi kutoka Kenya, Gor Mahia. Kule mfungaji bora, si ndio? Amekuja Tanzania hapa kwa mwaka mmoja, mwaka mzima, sijui amefunga magoli mawili. Tukamwacha yule mchezaji. Lakini alivyokurudi kwao, nafikiri Uganda, akaenda akamfungaji bora Uganda. Amekuja Juma Balinya kwenye nchi hii. Juma Balinya anatoka Uganda anakuja kwenye nchi hii. Naamini kwamba alikuwa mfungaji bora Uganda zaidi ya goli 16 au 18. Kama kumbukumbu yangu itakaa vizuri, sio? Anakuja Tanzania, anashindwa kuadapt. Yanga wanamuacha, anakwenda Kenya, si ndio? Kenya kule anaikuta ligi kwenye mzunguko wa pili, anakwenda kufunga magoli tena watu wote walishangaa. Si ndio? Sasa kuna muda mwingine yawezekana mazingira akamtoa mchezaji katika. Sasa kama wao wanaendelea kuishi katika fikra kwamba kinachotokea kila mwaka ndio ambacho mwaka huu kitaendelea kutokea, brother, wacha wafikirie hicho. Lakini Simba Sports tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa ili kuhakikisha tunapeleka tija au tunapata tija kutoka kwa wachezaji wetu na kufanya vizuri zaidi.
Come on, beki huyo ndani ya mnyama.
Wachezaji bora wanakwenda kwenye timu bora. Wachezaji wakubwa wanakwenda kwenye timu kubwa. Sasa hivi brother, kama utakutana na sio wa Simba akaamua kufunguka, ndio klabu ambayo iniongoza Afrika wachezaji wengi kuomba kazi.
Acha masiala Kisugu.
Mimi nakwambia, sikwambii vitu vya kubahatisha, mimi mtu mzima bwana.
Klabu ya saba kwa ubora Afrika.
Alafu kizuri zaidi hapa nilivyoongea, naongea na Batos TV, Inki TV, naongea pamoja na Nyundo TV. Kwa nini naongea na hizi media? Kwa sababu najua mmekuwa mashupavu kufikisha ujumbe mapema kwa watu wa mpira. Na napenda watu wa mpira watembelee sana kwenye peji zenu ili kuhakikisha wanapata kilichokuwa radha cha mpira. Huwa mimi sibahatishi hivi ambacho ninazungumza. Sasa nataka nikupe za ndani, kuna mchezaji mpaka Yanga kwa ushahidi hata barua upo kaandika naomba kazi Simba Sports.
Ah, Kisugu.
Brother, mimi Mzaramo shekhe. Nanongwa tena ya kahawa.
Mchezaji wa Yanga
yupo. Ameandika barua anaomba hata aje kwa mkopo Simba Sports. Lakini tunaambia target yetu na malengo yetu Simba si hayo. Sisi mipira hii ya kusumbuana hatutaki. Sisi tutakuwa timu kubwa. Sisi ni timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika brother. Unachukuliaje?
Kisugu, narudi tena kwako.
Asante sana bwana.